Habari wa ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Jina langu naitwa Asnati Lusinde, nipo na Shehe Ali, nipo na Mbwana Matiku. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha mjadala. Leo tunaendelea na mada yetu ambayo tuliacha juzi, mada ya maiti kugombaniwa. Kuna sababu nyingi tulikuwa tumetoa za maiti kugombaniwa. Ila sababu kuu zilikuwa kama mbili tatu hivi.
Mm. Mm.
Kulikuwa kuna sababu ambayo
Uko na dini.
dini, kuoana kati ya dini mbili tofauti.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Na yenyewe pia inaweza ikawa sababu ya kugombania maiti.
Mm.
Unaweza wewe ukawa umeoana, ndio wanaita ndoa ya bomani.
Mm. Mm.
Umeolewa ndoa ya bomani au umeoa ndoa ya bomani, familia yako haijui.
Mm.
Watu wengi kambwana wanatoka mikoani wanakuja Dar.
Mm. Mm.
Wakifika huku wanakutana na wapenzi wao, wanaendesha maisha kivyao.
Mm.
Ikiwa familia yake kule nyumbani haina taarifa ya chochote, ndoa za siri, kwamba mtoto wao aba alikuwa Muislamu akapata mwanaume Mkristo wakafunga ndoa.
Mm. Ndoa za siri hizo. Mm. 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 Mm.
Sasa inapotokea amefariki, wazazi wanataka kumzika kwa dini yao ya Kiislamu.
Mm. Mm.
Ikiwa huku tayari ana mume Mkristo, na kwa sababu ndoa ya bomani inafungwa kiserikali, cheti cha ndoa wanacho, anaonyesha cheti kwamba ana haki zote za kumzika mkewe au mumewe.
Mm. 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 Sawa. Mm, ni kweli. Mm.
Sasa pale ndio unapoingia mgogoro, ndio unapoingia maiti inaanza kugombaniwa.
Kwenye mgogoro. Mm. Mm.
Sababu nyingine
Madhahabu pia tumepata madhehebu hizi. Mm.
madhehebu, kwa sababu unaweza kawa tu tumetoka familia moja, lakini mimi nikikua nikatafuta dhehebu langu.
Mm. Eh. Eh.
Kuna hata Wakristo unakuta kuna mwingine si Mkatoliki, kuna mwingine si Mlutherani, si kuna nani, si wana nini sijui, wale wanasali si Jumamosi wanaitwaje sijui,
Eh, huyo Katoliki. Mm. Mm. Wa Sabato.
wa Sabato.
Mm. Mm.
Tayari na wenyewe pia wana itikadi zao.
Eh. Mm.
Aya, sasa kwenye familia ndo unakuta watoto wao washagawanyika gawanyika.
Ndo hapo utata unapotokea.
Sasa pale anapotokea mmoja anafariki, ndo unakuta sasa kama huyu alikuwa Msabato, huyu ndo Msabato wa Jumamosi, aliolewa, mume atakamzika Kisabato, mama Mkatoliki.
Mm. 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 Kinawaka.
Kinawaka.
Mm.
Huyu hao wote ni Waislamu, lakini sasa wamezaliwa kwenye dini ya Kiislamu, lakini baada ya kukua wengine wamekuwa Masuni.
Mm. Wengine masalafi, wengine Shia. Eh.
Sasa tayari wanataka wamzike dini hii, huku alishaolewa, alishakuwa dini hii, hata kama alikuwa hajaolewa tayari alikuwa na dini yake binafsi ambayo mwenyewe, unajua kila mtu anaishi kwa imani, ambayo imani yake inamtuma kwamba hiki nilichokuwa nacho ni cha kweli.
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
Unajua kila mtu anaishi kwenye imani yake.
Mm.
Sababu zilikuwa kama hizo.
Mm.
Hiyo ni kweli Asnati unaozungumza kwenye imani, kwani imani inampangia mtu kwa kile kitu ambacho anakiamini yeye mwenyewe. Yaani yeye anaamini dini yangu mimi hii ninaposimama nayo hivi, na ndio ina maana inanifikisha kila pahala na kufanya lile ambalo uamuzi ninaotakiwa. Sasa pale sisi ndio anafanya kile kitu, na ndio maana hata serikali pale haihusishi. Kwa sababu gani? Serikali imeacha huru wa kuabudu katika serikali yetu sisi kuna uhuru wa kuabudu. Ina maana uhuru ule wa kuabudu, kila mtu ana dini yake na abudu anavyotaka, isipokuwa tu amheshimu mwenzake, asimvunjie heshima. Lakini sasa kwa jambo hili linalozungumzwa ni jambo zito sana, linatakiwa sasa serikali vile vile waliingilie kati, walipangie wanaoana katika dini hizi tofauti, basi pawe na uthibitisho maalumu kabisa wa kuelewa zile koo ambazo za huku na za huku. Kama mwanamke amekuwa Muislamu kaingia Ukristo, basi ijulikane mpaka kwa wale wazee wa Kiislamu, kwa ule mtoto wao, kama huyu karitadi kaingia huku. Sasa lile walitambue, ina maana isije ikawa mashaka kama haya ya kuumizana, ya kuvutiana maiti, watu kutukanana. Jambo kama hili linatakiwa liwe na umakini sana na serikali waliangalie, lakini vinginevyo vyovyote Hili jambo kama halikuingiliwa kati na serikali, basi mimi ninavyohisi huo ugomvi kama huo utakuwa hauwezi kumalizika mpaka dunia itakwisha.
Kwa sababu unajua dini ni imani.
Sana.
Umeshaona eh? Dini ni imani. Sasa kila mmoja anaona imani yake itamfikisha peponi.
Sasa
Umeona?
Yaani kila mmoja anaamini ninaposali mimi au ninaposwali mimi hapa ndo patanipeleka peponi. Sasa mtu tena kuja kukuhamisha kukupeleka kwenye imani nyingine, jamani, ni ngumu. Hasa mtu akishafariki kwenye imani yake ile, tumzike kwenye imani ambayo amefarikia nayo.
Hiyo ni sahihi.
Kwa mfano wewe ni Sunni.
Mimi sio Sunni.
Kwa mfano nasema.
Hapo bana usinichanganye, maana ushanivuruga tayari.
Kwa mfano wewe ni Sunni. Wana taratibu zao. Wana sunna, wana nini, wana nini ambazo wanaona hizi kwetu sisi ndio zitatufikisha peponi. Umeona bwana? Wewe unapoolewa na Shia. Umeona bwana? Shia wana taratibu zao. Hawa Sunni wanaona taratibu zile za Kishia haziwezi kumfikisha huyu wapi? Peponi. Sisi taratibu zetu sio zile. Ili uende peponi afanye hivi. Umeona bwana? Utata unatokea pale.
Hiyo ni sahihi kwa sababu ndio unarudi pale pale kwenye imani ambayo hii imani unaamini hasa bwana, mimi Shia ndiye ninayefanya mambo yote na haya ndio Mwenyezi Mungu anayotaka na ndio haya yatanifikisha peponi, na hata nikiomba jambo kwa jambo hili na Mungu ananipa. Kwani Mwenyezi Mungu anakwambia vipi? Wewe chochote utakachomuomba atakupa. Ukimuomba zuri atakupa, ukimuomba baya atakupa. Yeye hawezi kujua uko dini gani au vipi, anakusubiria kule. Sasa yeye ndio atabagua, bwana, mimi nilizungumza hichi na nilitaka dini hii ifuatwe. Lakini sasa sisi wenyewe huku kuna dini chungu mzima na kila mtu ana imani yake. Sasa kwa kweli ile imani alionayo mtu ndio azikwe nayo ile ile. Sasa pale ndio pale tulipozungumza kwa huyu ana imani hii Muislamu, lakini katoka kaingia Shia. Ina maana Shia wao wana mila zao za kuzika, au sio? Sasa kwa maana hiyo wale wazazi wajue sisi huyu alikuwa Muislamu katoka kaenda Shia, kwa sababu uhuru wa dini, unachagua dini yako unayotaka katika Tanzania hii. Sasa kwa kweli hili jambo tuliangalie kwa umakini, lakini vinginevyo vyovyote itafikisha hadi baadaye utakuwa na uhasama mkubwa na ugomvi mkubwa. Kwa kweli ni jambo ambalo la kujadiliwa kwa makini kabisa na tujue nini tunafanya.
Wakati kwa Waislamu wakati wa Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
kulikuwa na madhahabu pia. Madhehebu zilikuwepo.
Sahihi.
Umeona bwana eh? Na mtu kutoka sehemu moja na kuzikwa sehemu nyingine si tatizo pia.
Hiyo
Mtume amezaliwa Maka, amezikwa Madina.
Naam.
Umeona bwana? Kazaliwa Maka, amezikwa Madina. Yaani Yaani kuzikwa sehemu mahala haina tatizo.
kweli kabisa.
Wewe, kwa sababu kuna wengine ambao wametengeneza kabisa mashamba. Kwa familia yetu sisi Izikwe hapa.
izikwe hapa.
Yaani haijalishi uliolewa au kuolewa. Wewe utazikwa pale.
Wewe kama umefia shamba lipo wapi Mwanza, wewe umefia Mbeya, itabidi wewe utoke Mbeya ukazikwe
kule. Kwa sababu ndio ilivyo. Sasa inategemea sasa, unakuta labda sisi kwa wanawake tumeolewa. Mimi nimeshaolewa na mimi sisi kwetu ni lazima tukazikwe nyumbani kwetu. Kinachotakiwa wazazi ni kukaa na mume wangu mimi, kuongea naye. Kukaa. Sio kumlazimisha. Kuongea naye. Kumuomba yani.
Hiyo ni sahihi. Kwa sababu mume ana haki kubwa sana kwa mke wake na ana haki ya kumzika mkewe. Sema pale sasa itumike hekima na ubinadamu kumuomba Bwana, kwa kweli huyu ni mke wako na una haki hii, lakini kama mimi mzazi naomba tu kwa heshima kubwa sana nende nikamzike kule kule, kwa sababu tuna hivi na wewe ulizike, tutaondoka pamoja kwenda kumzika. Na pindipo kama anakataa, basi wewe usilazimishe, kwa sababu ile ni sheria yake kuzika. Na ana haki kwa sababu ni mke wake yule. Lakini sasa kwa kweli, na hasa hizi karne tulizonazo, hicho kitu hatufanyi. Yaani wewe ni baba Au ni mama unajichukulia uamuzi, mwanangu amekufa, ushakaa naye, haya mimi nachukua maiti naenda kuzika kitongoji kwangu, kwa sababu kule kitongoji tulicho sisi kuna sehemu maalumu ya kuzikia. Sasa kwa kweli vile ule sio utaratibu, inatakiwa mzungumze na yule mwenzake, kwa sababu yule mwenzake lile janga lililomkuta la kuondokewa na yule mwenzake sio jambo dogo. Sasa msimfanyie kitu kama kile.
Ili kusiwe na utata, katika huku kuzikana na kusiwe na kugombania maiti.
Kugombania maiti.
Turudi kwenye dini kwanza.
Sahihi.
Umeona eh?
Hiyo ni sahihi kwa sababu hayo ni maneno hata Mtume alipoondoka alituambia sisi tutakapohitalifiana, tutakapogombana, basi turudi kwenye kitabu chetu ambacho ni Qur'ani, ambacho Qur'ani itatuongoza na katika masuala yote. Ina maana inatakiwa ufanye hivi, mfanye hivi. Yaani sisi tutakapokuwa na hitilafu, kwa sababu hata enzi ya Mtume kulikuwa na hitilafu, lakini hitilafu zao waliweza kuziweka sawa na ikapangika kama hivyo. Kama tunavyosema Mtume alihama Maka na akaenda akahamia Madina na akazikwa kule kule Madina. Sasa ile hakuna tatizo kama wewe umetoka huko umekuja hapa, pengine mtu katoka mkoani Mbeya kaja Dar es Salaam, mauti yamemkuta, basi wewe unatakiwa hapa hapa tu uzikwe, ufanywe maziko, uzike. Kwa sababu gani? Wewe kushafika kwa Mungu tu, isipokuwa pale kitachokusaidia ni ile amali yako ndio itakusaidia, lakini hata ukasema urudishwe kule Mbeya, hakuna kitakachokusaidia wala huwezi kurudi tena. Lakini kwa kweli ni kutokuwa na uelewa na vile vile kuiacha dini, hatukuisoma au tunaisahau.
Hakuna sehemu ambapo utazikwa ndio utaenda peponi, au kuna sehemu ukizikwa unaenda motoni. Utapozikwa umezikwa tu.
Sahihi.
Kuna hawa watoto pia ambao wanazaliwa nje ya ndoa. Hawa watoto pia wakifariki inakuwa changamoto sana.
Sana.
Mtoto yule ambaye ninavyoelewa mimi, akifariki ambao kazaliwa nje ya ndoa kwa bwana, yule mtoto anatakiwa azikwe na mama. Sheria mtoto atakuwa azikwe na mama.
Hiyo ni sahihi.
Ndio, Azikwe upande wa familia wa mama yake. La sivyo ndio yale yawepo makubaliano kati ya baba na mama. Lakini si baba aje alazimishe.
Baba mtoto wa nje ya ndoa hatakiwi kulazimisha, kwa sababu kuna sheria. Mtoto wa nje ya ndoa uliomzaa kama ni mwanamke, basi unaweza ukamuoa. Sheria hiyo ipo kwenye kitabu kabisa. Kwa maana mtoto wa nje ya ndoa ni wa mama. Sasa wewe baba useme tu ile ni damu yangu, nifanye vipi? Na hata kulisi mtoto wa nje ya ndoa halisi, isipokuwa kwa ulimwengu wetu huu ufanye utaratibu, jamani, huyu ni damu yangu, nimpe hichi kitu kabla sijaondoka, ili nikisha kuondoka awe kashapata chake, alafu sasa huku hawa huku watarisi hichi kilichopo. Lakini mtoto wa nje ya ndoa haki anayo mama haswa.
Kwa maana kama baba anataka kumzika mtoto wake, basi atakuwa muombe yule mwanamke, kwa sababu si ni damu yake. Naomba mimi nimuhifadhi mwanangu, lakini unakuta baba anakuja kwa mabavu na yeye, nataka maiti ya mwanangu.
Kinawaka.
Kinawaka, nakwambia ugomvi. Mimi nishaona hivi vitu na nimeshasikia.
Vingi. Vingi sana.
Nimeona na nimesikia. Yaani baba akaja kufuata mtoto ambaye mtoto huyo alikuwa anaishi na mama yake, mtoto ana miaka 15 ndo kafariki, baba kaja. Kamwacha mtoto ambaye ana miaka 6. Kaja kufuata maiti ya mwanae.
Hicho alichokifanya huyo baba sio sheria na hajielewi, na ndio pale tunaposema tukiwa hatuelewi turudi kwenye kitabu chetu ili tuelezane na tujue haki zetu na mambo gani yanatakiwa yafanywe. Lakini yule bwana yeye engekuja pale kwa hisani nyingine tu na kuomba, lakini sio kufanya pale ubabe, mwanangu, mwanao huyo ulikabidhiwa vipi au ulimpata vipi?
Kwa kuomba yani. Hapo anaposema mwanae hajatoa mahali, hajawahi kutoa barua, hajaita kumlipia. Lakini akitembea mtaani, mimi baba fulani, jamani, najua kuna matatizo yanaweza akatokea muda mwingine, unakuta paka mtu anacheleweshwa kuzika, watu wanacheleweshwa kuzika kwa ajili ya ujinga tu wa mtu mmoja, kwa kuto kujielewa kwamba mimi kweli pale mimi ni baba, lakini yule mtoto yule mwanamke sijamtolea barua, sijamuoa, sijamlipia mahali, hata huyo mtoto tu kwenda kumlipia kwamba mimi ndo baba yake alali kwao pia sijaenda. Pale unaenda kuleta ubabe wa nini?
In short yule sio mwanao.
Yaani kifupi yule sio mwanao.
Yule sio mwanao.
Kinachotakiwa uwe mpole. Umesikia msiba, nenda pale, wewe nenda kaziki.
Ambacho mimi nataka kuongea hapa ni kwamba kuzika si sababu ya mtu kwenda peponi.
Ndio. Sahihi.
Kinachompeleka mtu peponi ni amali yake.
Amali yake.
Ile aliyoifanya.
Ndio.
Anaweza mtu akafariki asizikwe, labda amekufa amefia porini. Umeona bwana?
Ni kweli.
Akaenda peponi tu kwa sababu ni amali zake zile ndio zitakazofanyaje?
Utazombeba.
Yaani kumgombania yule na kumzika katika imani yenu si ndo sababu ya yule mtu kwenda peponi.
Hiyo sio sababu.
Na wala huwezi kumpeleka peponi kwa imani yako wewe na amali zako wewe, ataenda kwa amali zake yeye alizofanya.
Kwa amali zake yeye alizochuma.
Yaani sio kwa sababu mimi naswali sana ni inabidi mgombanie nimzike mimi aende peponi.
Hicho hakuna.
Yeye alichokifanya unakijua.
Amali yake aliyoifanya ndio itakayompeleka, kwa sababu turudi kwenye kitabu, kuna hii aya inasema vipi? Faman ya'mal miskala dharratin khairan yara waman ya'mal miskala dharratin sharran yara.
Sharran yara shairan yara.
Yani hata ufanye wema wa mdudu chungu, basi ule wema utaukuta, na hata ufanye ubaya wa mdudu chungu utaukuta. Mdudu chungu kwa lugha nyingine wengine wanaita nyenyere, wengine sisi tunaita susumizi.
Sumizi.
Yaani ufanye kitu cha uzito wa yule susumizi, ikiwa ni kibaya utakikuta, na ikiwa ni chema utakikuta. Ina maana yule amali yake ndio itakayomsaidia. Kama vile vile chengine kitakachomsaidia kama ana mtoto mwema au katoa sadaka tijari yenye kuendelea, basi hivyo vitamsaidia. Lakini sio kama kwa kuaniwa huyu ni shehe ndio atakwenda kumzika kule, yule ndio atakwenda peponi. Hili bwana la kuania maiti ni kwamba sio zuri, inatakiwa mukae watu mufahamiane, musikizane, lakini sio huyu bwana hivi, hicho hakuna. Na vile vile anapobadilisha mtu dini, inatakiwa abadili ile dini na wenzake waliotoka huku wajue kama fulani katoka dini ya Kiislamu kaingia Ukristo, fulani katoka Ukristo kaingia Uislamu, na kila kitu kiwepo na kithibitisho pale.
Abadilisha dini.
Nahisi itakuwa uwazi kama ule utakao kuwepo, hilo naona linaweza kusaidia sana katika haya mambo ya kuaniana maiti.
Iwe wazi.
Uwazi peke yake hautoshi.
Ndio.
Umeona eh? Kwa sababu unaweza ukamuoa msichana Muislamu wewe Mkristo. Watu wote wakawa wanajua pale, uwazi upo kwamba watu wanajua kabisa huyu kamuoa.
Ndio. Ndio.
Umeona bwana eh? Lakini atakapofariki yule, watu wanaanzisha utata. Wanajua kwamba nyinyi mmeoana, kila mtu na dini yake. Cha muhimu hapa mahakama. Mahakama.
Ndio.
Watu wanapooana kwa dini mbili tofauti, mahakama inatakiwa itambue ile ndoa kwanza.
Sawa sawa.
Itambue ile ndoa.
Ndio.
Baada ya kuitambua ile ndoa, itoe taarifa.
Ndio.
Umeona bwana? Kwa ndugu, jamaa, marafiki kwamba hawa wameoana, sisi hii ndoa yao tunaitambua kwanza kabisa.
Jamaa na marafiki.
Lakini la pili, mahakama pia iweke utaratibu wa kuzikana katika ile hati ya utambuzi wa ndoa. Pawepo pia na utaratibu wa wale wa kuzikana pasipo kuingiliwa na watu wengine. Umeona bwana? Mahakama itasema bwana, hawa wameoana, tumewauliza. Huyu mwanamke tumemuuliza akifa azikwe kwa dini gani? Mahakama iseme pale katika ile hati. Bwana tu huyu mwanamke sisi tumemuuliza, kasema yeye kwa sababu mume ni Muislamu, yeye ni Mkristo, ameamua akifa azikwe Kiislamu. Mahakama imeandika pale. Umeona bwana? Na mwanaume naye amesema akifa azikwe labda Kikristo. Umeona bwana? Mahakama ithibitishe pale. Bwana, sisi kama mahakama tumeitambua ndoa yao na tumethibitisha. Huyu tumemuuliza ili kuondoa migogoro. Tumemuuliza akifa azikwe kwa dini gani? Yeye amesema atazikwa kwa dini hii. Na huyu naye tumemuuliza akifa azikwe kwa dini gani? Amesema azikwe kwa dini hii. Sasa hawa watakapokufa, huyu atazikwa kwa dini hii, huyu atazikwa kwa dini hii. Hakuna mgogoro.
Hapo kutakuwa hakuna shida yoyote.
Yaani hapo kama ulivyosema mbwana, inabidi serikali sasa ndio iingilie hili swala ipate kusaidia, kwa sababu kiukweli kabisa ugomvi wa kugombania maiti umekuwa mkubwa. Ehe, umekuwa si tunaishi mitaani, tunaishi na watu, tunaona jinsi maiti inavyokuwa inagombaniwa. Kuna mama alifariki. Baada ya kufariki yule mama alikuwa na watoto wengi tu. Sasa baadhi ya watoto wake, na mama alikuwa ni Mkristo. Mwanae akabadilisha dini mmoja wa kiume.
Alibadilisha dini muda tu, miaka mingi, kifupi mpaka watoto wake wote kawazaa kwenye dini ya Kiislamu. Sasa mpaka kuoa alioa Kiislamu. Yeye kwenye familia inajulikana. Baada ya yule mama kufariki, mtiti ukaanzia pale. Yule anasema siwezi kumzika mama yangu mimi Kikristo. Umeelewa? Yaani utata upo mwingi kambwana. Siwezi kumzika mama yangu mzazi Kikristo hata siku moja.
Ndio maana nimesema mambo hayaishi.
Ndio.
Wale wanasema sisi tutamzika Kikristo.
Utuambie kitu. Wewe si umetoka?
Utuambie kitu, huyu ni mama yetu, wewe si umetoka? Wewe kama umetoka toka wewe. Jibu la bwana anasema yani mimi kama peponi nitaenda na mama, kama motoni nitaenda na mama.
Amontania hapo.
Amniambii kitu.
Yaani yule mtoto aliyetoka Ukristo akaingia Uislamu.
Anataka mzike mama yake.
Amzike mamake bado ni Mkristo, lakini anataka kumzika Uislamu.
Anasema Anasema mimi mama yangu kama peponi nitaenda na mama, na kama motoni nitaenda na mama.
Na mama.
Hiyo dini ninayotaka kumzika mimi sina imani nayo, alafu mimi huyu ni mama yangu mzazi. Kanizaa mimi. Sasa kama ulikuwa unataka hivyo ungemshawishi mamako abadilishe dini.
Sababu amekufa hakuwa Muislamu.
Hakuwa Muislamu. Iweje wewe unang'ang'ania kwamba mama yako azikwe Kiislamu wakati huyu ni mama yetu sisi?
Kiislamu.
Halafu wewe ni mmoja, sisi tupo wengi. Wewe ukifa, kama wewe ukitangulia kufa kabla sisi, sisi tutakuzika Kiislamu mpaka watoto wako, kwa sababu watoto wako wote ni Waislamu.
Lakini huyu alikufa.
Lakini huyu wa kwetu sisi huyu tutamzika kwa dini yetu.
Kwa sababu hakuwahi kubadili.
Hakuwahi kubadili.
Hakuwa kubadili dini. Jibu la bwana anasema mama yangu mimi alibadilisha dini, mimi ndo nilikuwa namuuguza.
Wale wako sahihi.
Yule mama alikuwa anakaa kweli kwake na mwenye ushahidi pia hakuna. Sasa mama ndo kashafariki. Mama toka kaanza kuumwa alimchukua mama yake.
Ndio.
Kwa kakaa naye karibuni miaka miwili. Toka ugonjwa unaanza kidogo kidogo, bado hivyo anaumwa hivi, kesho kaamka mzima, kesho mpaka baadaye kuzidiwa sana kuja kufariki.
Pengine anaweza kabadilisha dini naye kimya kimya.
Ehe, sasa haijulikani.
Sababu hayo ni matata, na ndio maana mambo ya kukubaliana tu hivi jambo tu na mwanao mmoja, bwana mimi nashahadia hapa nabadilisha dini naingia Uislamu.
Mungu atusaidie.
Lakini sasa pale ilikuwa kuna watoto wengine, ilikuwa awepo angalau mmoja aliyoko kule asikie, basi ingekuwa
Kuna watoto wengine
Naye pia angeeta utata wote.
angalau ushahidi.
na wasingekubali.
Wote
Yaani sisi mama utuzae sisi wengine wote tubaki kwenye dini, yani wewe ufuate mtu mmoja tu kwa sababu unakaa kwake, sisi tunakuchukua.
Haiwezekani.
Wangembeba.
Ingewaka.
Hapo kwa kweli
Kambwana alikuwa mtiti, unajua alikuwa mtiti. Mtiti wa kugombania maiti watoto wote watoto wake. Huku wako sita, yeye yuko peke yake na alimzika.
yeye alimzika kwa sababu gani?
Sasa haijulikani kumzika kwake yeye, kamzika kwa Kiislamu kule kweli yule mama alibadilisha dini.
Haijulikani sasa hapo.
Haijulikani yule mama yeye aliamua tu kufanya ubabe, yani haieleweki.
Sasa hapo tunapata sababu nyingine pia ya watu kugombania maiti, utata. Yaani hilo swala lina utata. Kwa hiyo utata ndio umepelekea
Ndio. Ndio.
huyu, kwa sababu gani? Huyu anasema mama amebadilisha dini. Huenda ikawa kweli pia.
Na yeye siwe kweli.
Na inaweza pia isiwe kweli.
Inaenda ikawa kweli na inaenda isiwe kweli.
Umeona bwana hapo pana utata tayari.
Yaani yeye kama labda kuwafunga midomo tu, lakini hata hivyo pia bado ikawa ngumu kwa wale, kwa nini sisi tusijue? Na kama kweli alikuwa amebadilisha basi ungetupa 1 2 3. Kwa nini ulikaa kimya? Sisi tulikopo tunakuja kwako tunamuona mama, tunaongea naye.
Kwa nini usituambie?
Kwa nini usituambie? Na muda mwingine wale wengine walikuwa wakipata muda wakiwa na nafasi wanakuja na bajaji wanampakia mama yao na wanaenda naye akae siku 2 3 wamlisha pale, kwa sababu ule ndugu yao ambaye ana nyumba kubwa nini ambao wageni wanaweza kaisujua. Kuna wale ambao wamejenga na wanajiweza. Kwa hiyo unakuta hata wageni wanafikia pale na nini. Kwa hiyo walikuwa unaweza kumchukua mama ukakaa naye wiki 2 ukamrudisha zako. Umeona? Mwingine akamchukua akakaa naye wiki 3 akamrudisha zake, akakaa naye siku 2 hivyo. Ndio walivyokuwa wanaishi naye. Lakini hasa sasa alikuwa anaishi pale. Nani shahidi wa hicho ulichokifanya wewe?
Kwa kweli pale hakuna shahidi.
Kiukweli ni mtihani.
Mkubwa.
Mtihani mkubwa sana.
Yaani kwamba ikabaki haijulikani.
Mkubwa sana.
Ikabaki haijulikani.
Na Shali, kiuhalisia mtu anapokuwa na ritadi, si lazima mashahidi wawepo.
Na unaporitaji unatakiwa ujulikane na sheria yake ukate kichwa.
Yaani kwa mfano mtu anaingia katika Uislamu.
Lakini sasa Anapotoka Ukristo kuingia kwa Uislamu ile haina shida.
Sasa ndo nauliza swali hapo. Watatakiwa wawepo mashahidi au hata kama mashahidi hamna, mtu anaingia tu kwenye Uislamu?
Hata kama hakuna mashahidi, lakini sasa pale kunatakiwa ushahidi uwepo kwa wale jamaa zake wapate ile taarifa. Yule kashajikubalisha, mimi naingia Uislamu kwa sababu nimeridhika nao. Sawa, atasilimishwa kwenye mashehe pale kila kitu, halafu anaweza kaandikiwa na karatasi ile ya kuoneshwa kama yeye amesilimu, sawa. Lakini sasa wazazi wake kule ili kuelewa ni uzuri zaidi, na ndio maana wazazi wanapoelewa wengine huanza kumsusa yule.
Sasa katika hili swala hili, yaani nimekuuliza swali hilo kwa sababu bado nipo kwa Asnat.
Ndio.
Kama hahitaji mashahidi kuingia katika Uislamu, ndicho kilichopelekea pia hawa kuanzisha utata.
Ndio.
Hujatuambia sisi. Hujatuambia kama kaka kubadilisha dini. Tunamtaka mama yetu tukamzike.
Ndio.
Kwa sababu ushahidi hatuuoni.
Hatuna ushahidi.
Na sisi mama yetu tunajua mama yetu ni dini ya Kikristo. Kwa nini wewe tupeleke huko msikitini?
Sasa yule alichokifanya yule nahisi mama alimwambia basi, akamsilimisha au akaleta mtu pale akamsilimisha, tamka maneno haya kwa hivi, na baadaye akawa ndio yeye anafahamu kila kitu, kwa sababu yeye ni mama yake na yeye kashaingia kule, akaona basi hakuna nini, ni jambo la kawaida. Lakini kumbe inakuwa si jambo la kawaida. Vizuri wale ndugu walikuwa waelewe na kila kitu pale, kwa sababu wanapoelewa wale ndugu wanajua huyu ni mama yetu, katuzaa na hatuwezi kumkataa, isipokuwa lakini sasa hivi mama yetu yeye kashakuwa dini fulani. Sasa sisi ni hiari yetu kumfuata au tukabaki huku huku.
Au ehe.
Pengine na yule jamaa kabla yule mama hajabadilisha dini, kwa mfano tuchukulie kabadilisha.
Ndio.
Tuchukulie kabadilisha, sawa?
Ndio.
Uhakika hatuna.
Maana uhakika hatuna.
Uhakika hatuna.
Yaani hapa mpenzi mtazamaji, sisi uhakika hatuna.
Uhakika hatuna.
Sisi tunachokifanya sisi hapa
Tunaashumu.
tunaashumu, yani tuseme alibadilisha, maana hatujui.
Basi, tuseme alibadilisha.
Na tunachokifanya hapa sisi ni kutafuta njia gani ambayo ya kuondosha huu utata wa kugombania
Umeona bwana?
Utata.
maiti. Ndio yote haya tunayazungumza ili tuweze kusaidiana kujua maiti haianiwi, na vile vile hii maiti inapokufa ilifanya kama ni dini ya Kiislamu izikwe Kiislamu, kama ni ya Kikristo izikwe, yani kiufupi izikwe kwa ile imani yake yule maiti aliyokuwa nayo.
Izikwe Kikristo. Marehemu, tusiangalie imani zetu.
Sasa ili mpaka tulitatue, sisi si watatuzi, tutalitatua tu hili. Shari.
Ndio.
Pale pana utata. Tumezungumza utata nao pia ni sababu. Umeona bwana?
Utata ni sababu.
Yule bwana amemchukua mama yake anamlea pale.
Ndio.
Sawa. Amembadilisha dini.
Ndio.
Tuseme kabadilisha.
Ndio.
Umeona bwana? Hivi hakuwa na haja sasa kabla ya kumbadilisha kuwaita ndugu zake na kuwafahamisha.
Haja ilikuwepo kwa sababu wale ni watoto na sasa ni lazima waelewe na wao kama yule mama sasa hivi kashaingia huku, kwa sababu ile kuwaeleza wale ili bwana mama yetu sasa hivi kawa huku, ile ilikuwa ni uzuri na pengine iendechangia na hata wengine wakaingia huku tena wakaona ah, basi kumbe mpaka mama kaingia huku, basi na sisi tuingie huku. Lakini sasa yeye alijifanyia kimya kama alivyo silimu yeye mwenyewe tu.
Je.
Yeye alisilimu kutokana familia yake yote inajua kwamba yule ni Muislamu. Kwa sababu alisilimu kipindi ambacho yuko mvulana tu.
Ndio.
Ehe, alipofika tu mvulana yeye mwenyewe aliona tu kwamba anapenda kabla hajaoa wala nini. Kwa hiyo akaishi hivyo.
Je.
Lakini kutokana na alichokifanya kwa yule mama, kama yule mama kweli alibadilisha dini, tufanye kama alivyosema Kambwana, kweli kabadilisha dini. Je, yule mama kutokana na hali yake ya ugonjwa, kama alikubali kubadilisha dini kutokana na anajisikia vibaya,
Pengine alirukwa na akili.
anaweza kama mzima kia akaona labda nikibadilisha dini ndo nafuu yangu. Unajua mtu ukiwa unaumwa watapatapa, Kila dawa unatumia.
Yupo mmoja alikuwa hospitali, nilienda hospitali siku moja mama alilazwa, alikuwa Muislamu. Basi ule ugonjwa ulivyokuwa unamuuma yule ilikuwa ni kansa. Akawa anaita dini nyingine, akawa analala na Biblia hapa. Umeona bwana? Pengine ni ugonjwa. Sawa. Je, huyu bwana angewaita wale kabla mamake hajasilimu, bwana akawaita ndugu zake wakaja pale. Mama anataka kusilimu. Je, pasinge pia tokea tena pia utata?
Utata
Angewaita hata kama ingetokea utata, lakini ilikuwa ina nafuu.
Ina nafuu.
Kwa sababu tayari nilishawaambia. Unajua hata kama mtu kambwana akitaka kuibia, amekuja amekwambia bwana mbwana, mimi njaa inaniuma. Nimeona 2000 yako, naomba unisaidie mwenzako niende nikale. Ukaambia hapana, mimi sina hela. Hela si hapo naiona, hiyo yangu mimi ina kazi. Umeelewa? Yule mwizi hata akija kuiba, wewe mwenyewe ukifanya kitu kibaya nafsi itakusuta. Tayari aliomba. Tayari alishaomba, wewe ukamkatalia. Sasa kaamua kutumia ubabe sasa kwa sababu ulishakataa, lakini taarifa alikupa. Hata Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja naye.
Kwa sababu alijisevu yule na akashakwambia, akashajua wewe
Tofauti na mtu anayekuja tu anachukua hela yako pale, anaenda anatumia, unamuuliza, ukimuuliza kwamba mimi njaa ilikuwa inaniuma, uliniambia? Jibu kwa basi kusema. Sasa kitu mtu atakiwa atoe kwa ridhaa yake, sio umlazimishi.
Hiyo kweli.
Ndio unavyotakiwa.
Shari, mtu akiwa amerukwa na akili anaruhusiwa kubadilisha dini?
Haruhusiwi.
Haruhusiwi.
Akiwa amerukwa na akili pale haruhusiwi, kwa sababu pale hana akili. Kitu chochote kinachotakikana cha dini hasa au cha kufunga, hata kufunga wakati hana akili haruhusiwi, na pale huwa hachukuliwi chochote pale, kwa kweli.
Atafanya kitu ambacho kiko nje ya uwezo wake
Haihesabiwi.
Haihesabiwi.
Utata. Sasa utata kama huu mahakama inaingiaje nayo hapa?
Unajua
Mahakama ni chombo cha serikali ambacho kinaingia pale kwa sababu kupata ule uthibitisho, mtu fulani kafanya hivi hivi, na zile karatasi pale zitakuwa zipo za ushahidi za kuandikwa kile kitu. Ina maana itasaidia, bwana huyu alisilimu, vipi vipi, karatasi hizi hapa, saini hii ya mahakama vipi, hata wakifuatilia wanaona ni vile. Sasa ile itakuwa ishasaidia, ishaondosha ule utata.
Mimi ushauri wangu. Ushauri wangu sasa hivi bana, simu hizi ziko zinarekodi video. Zinarekodi video na nini. Mtu kama unaona bwana, mimi nataka nibadilishe dini au nini, hebu jirekodi.
Hiyo inasaidia.
Uweke ushahidi.
Bwana, mimi fulani bin fulani kwa akili zangu timamu kabisa nimeamua nibadilishe dini kutoka dini fulani kwenda dini fulani. Huyu mtu ambaye naishi naye hapa, labda mwanangu wa kiume au mwanangu wa kike au ndugu yangu, hahusiki. Ni mimi mwenyewe nimefanya maamuzi yangu, na nikifa mimi niziko kwenye dini fulani. Kuondoa utata. Video inachukuliwa inahifadhiwa kama ushahidi.
Ndio.
Mbona ulichokiongea sio uongo. Ulichokiongea sio uongo, hata watoto ambao pia wanazaliwa kwenye dini tofauti. Kuna watu ambao wanazaa lakini wakiwa dini tofauti. Huyu Mkristo, huyu Muislamu. Na yenyewe pia pale mtoto anapotokea kufariki pia kunakuwa kuna utata vile vile.
Kuna utata.
Ndio.
Hiki kipindi tunaweza tukakifanya wiki nzima. Bado kunakuwa kuna utata kwa sababu yani mimi naona bado kipo tu. Kunakuwa kuna utata kwa sababu mama atataka kumzika kwa dini yake, baba atataka kumzika kwa dini yake. Uone hapa pia kuna utata.
Cha muhimu hapa, yule mtoto anapofikisha umri wa miaka 18, sio uamuzi wa kuwachagua dini anayoitaka.
Akafariki ana miaka chini ya miaka 18.
Ndio hapo tunasema sasa
Kikweli, kiufupi, unajua mbwana, kiufupi katika dini yetu ya Kiislamu unapofikia umri wa miaka 15 tayari pale unaandikiwa jema na baya. Hii 18 ni ya kiserikali. Lakini 15 ambapo tulipokuwa sisi tuko chuo wakati tunaambiwa miaka 15 tayari. Na kwa mwanamke siku nyingine huwa hajafika, lakini pindipo tu atakapopata ule ukubwa ambao tunaita kukua, yani kuna kubadilika zile damu zile, basi pale yule tayari naye ameshakuwa tayari, ina maana kalamu inafanya kazi, baya linaandikwa, zuri linaandikwa. Kwa maana hiyo hata hawa tunao watoto wetu wa Kiislamu wanaofunga, kama kashafika miaka 15 hafungi, ina maana anaandikiwa dhambi yeye mwenyewe. Wewe mzazi umwambie bwana, unachokifanya ni chako wewe mwenyewe saa hizi. Sasa ile miaka 18 ni miaka ambayo imewekwa serikali pale, ndio hivyo.
Shari.
Naam.
Nimemuelewa sana Nasra.
Ndio.
Nani Asnat. Huyu kafa miaka 13.
Kafa Ana miaka 13.
miaka 13. Baba Mkristo, mama Muislamu.
Kwanza kuna hivi, unapozaliwa mtoto yoyote anakuwa Muislamu. Na ndio maana anachukuliwa yule mtoto kwenda, kuna neno linaitwa kubatiza.
Pale ndio huwa ameshabatizwa. Lakini anapozaliwa mtoto yoyote kwanza anakuwa ni Muislamu.
Sawa, sasa tunasemaje?
Sasa pale anapokufa yule ndio itategemea mwenye nguvu ni nani, ndio atazika vile wanavyotaka, lakini yule atakuwa sio Kiislamu.
Sasa subiri. Subiri Sheali, subiri Sheali.
Muda umeenda jamani.
Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie mada tamu. Mada nzuri sana.
Yaani mada
Ngoja nimalizie Sheali. Mtoto anapofikisha umri wa miaka 15 ndipo anahesabiwa baya na jema. Sawa. Sisi kibinadamu tunajua bwana, mtoto miaka 13, 12, 11 hajui baya na jema, sawa?
Ndio.
Huyu babake Muislamu, huyu mtoto mamake Mkristo.
Ndio.
Si ndio? Huyu amekufa hajaanza kuandikiwa madhambi.
Ndio.
Sawa, bado mdogo. Aziko kwa dini gani?
Hapo bwana, hilo suala kulijibu tu hivi linatakiwa umakini zaidi. Kwa sababu pale kilivyo mtoto anatakiwa azikwe Kiislamu, lakini sasa ndio wanavutana, huyu anakwambia mimi namzika kwa dini yangu na huyu namzika kwa dini yangu.
Sawa Sheali, hapo hapo tunamaliza kipindi. Hapo hapo. Mama Mkristo. Mtoto akizaliwa nje ya ndoa ni wa mama.
Ndio.
Nipata.
Ndio, sawa sawa.
Mama anataka kumzika mwanae.
Maana ni mtoto ni wa mama.
Mtoto ni wa mama, baba Muislamu.
Hakubatizwa ule mtoto hakufanya nini, sina maana tayari
Ili swala kulitolea hatua kwa sasa hivi itakuwa ni ngumu.
Itakuwa ni ngumu.
Itakuwa ni ngumu. Lazima kwanza tuliangalie vizuri, kwa sababu hutakiwi kutoa hatua ya kitu ulichokuwa huna uhakika nacho. Na hata unapotoa hatua yako ikakubalika, basi ulete istighfar sana kwa sababu ya kukubalika ile hatua yako, lakini usijisifu kama nimetoa hatua imekubalika.
Sasa kitu ninachokiona hapa mimi, muda kwanza umetutupa mkono, inabidi tufunge kipindi, tumeshaiba muda wa watu. Hili swala labda tutajaribu kuingia nalo mtaani.
Tukachukua maoni ya watu pia.
Tukachukua maoni ya watu pia ili tupate kujua kwamba ikoje. Tunaweza tukapata mtu ambaye anaweza akatusaidia kwanza. Tukishapata maoni ya wananchi huko mitaani, kwa sababu elimu tunatofautiana jamani.
Ni kweli kabisa.
Wewe unaweza ukawa na elimu ya shule, kuna mwingine na ya nani ahera, kuna mwingine na elimu ya duniani tu. Kwa hiyo tunatofautiana, kuna mwingine kazaliwa ana elimu zote. Umeelewa? Kwa hiyo tutaenda mtaani. Tukishafika huko mtaani, hatujajua ni siku gani ambayo tutaenda. Majibu ambayo tutayapata tutayaleta jamani studio, tuje tujue tunafanya, kwa sababu hii issue imeonekana iko serious sana.
Very serious.
Ni kweli kabisa.
Iko serious sana, afu sio kitu cha masiara.
Na sisi hatuwezi kuliamulia moja kwa moja. Ni lazima tupate msaada kutoka kwa watu wengine.
Kwa watu wengine pia.
Serikalini tupate msaada,
Serikalini,
Ili tupate kitu cha uhakika, halafu tuje tuhakikishie.
cha kujibu, tutakuja tutoe majibu.
Viongozi wa dini.
Lazima tulitafutie ufumbuzi. Baada ya hapo tutakuja kutoa majibu ambayo yako sahihi kwenu. Sisi hapa tumekaa, sisi ni binadamu wote, hatuna tunachokijua, lakini lazima tufanye hivyo.
Ni kweli kabisa.
Tutafanya utafiti wa sasa, tutarudi studio siku ambayo hatujui itakuwa ni siku gani, tutalileta kwenu tena. Kitu cha msingi tu kinachotakiwa, msiwe mnaacha kuangalia mjadala. Kitu kikubwa tuwe, yani tusipishane na mjadala jamani, kuanzia saa 12 kamili mpaka saa 1 usiku. Tusio tunapishana Mjadala.
Na mjadala.